Kuna watu mashallah hamu yao takuwa edu kugawanya mitee barabarani lakini familia yako angalia wewe, nyumbani kwako kwanza kumekamilika, maanti zako hao, makhalati, mashangazi, maami, ndugu, mwanzo anza familia. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, wale ambao wana ujamaa na wewe, kisha ndio waliatama. Lakini leo sisi twaona mayatima ndio kila kitu ushinda familia. La, kwa nasi ya Qur'ani Mungu angemweka wa pili akatanguliza familia, ila ajua umuhimu wa familia kuliko yatima. Si mimi nilomsababishia ule kuwa yatima, alomsababishia nani? Allah. Na ni nani alomfanya fulani awe ami yangu? Allah. Kwa hiyo mtambue huyo alokutambulisha naye Mungu. Huyu mpaka akawa ndugu yako ni Mungu ametaka nyinyi muwe ndugu. Kwa hiyo peana haki. Haya masiku 10 kuna watu hufanya kheri sana lakini wakasahau familia, na ni makosa, ni makosa makubwa sana. Kama wataka kufanya kheri, mwanzo ibda binafsika thumma man taulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anza mwenyewe nyumbani mwanzo, angalia vipi wewe familia yako yaishi. Wewe watoka na michele ndani ya nyumba kwenda kusaidia wengine, kwako kwa pikwa sima, kama kwa mapenzi sawa, lakini wata tutoe sadaka, sadaka toa pale pale. Anfiqhu ala ahlika, toa utoe nyumbani. Angalia Mtume swalla sallam amejalia sadaka hata ma taj'ala fi imraataka, hata kile unachomlisha mkeo chajaliwa ni sadaka. Kuna watu henda kuwapeleka marafiki out, lakini hapeleki familia out. Wakosa ni thawabu, lakini thawabu yenyewe wapata grade ya chini, lakini ukienda na familia yako out ndo first. Kwa hiyo kuwa funguka akili, funguka mawazo. Laisa albirra, birra ndo hini, walakin albirra man amana billahi. Twende nguzo za imani, kaamini Mwenyezi Mungu, kaamini malaika, ukaamini mitume, ukaamini vitabu, kisha matendo ya huyo aliyoamini. Atal mala ala hubbihi, akitoacho huyo akitoa kwa kujipenda, kuwapa dhawil qurba, watu wa kwanza familia ndiyo saidia, hukukataa, lakini ukisha kuhakikisha kwamba familia nimeiweka mwanzo. Wampeleka mtu kutibiwa na wewe una familia yako mgonjwa, makosa, si madhambi, lakini ungefanya hiyo hapa katika familia ni bora zaidi kuliko kufanya mahala pengine popote. Thawabu za kumsaidia familia yako ina thawabu zaidi kuliko kumsaidia rafiki yako. Thawabu ya kusaidia familia yako ni muhimu zaidi kuliko jirani yako. Na ndiyo hata ukaona kwenye zaka umeambiwa ikifika wakati wa kutoa zaka, lakini una familia yako ni muhitajiwa na yuko mbali wamsubiri kuja, ni bora uakhirishe zile zaka kutoa mpaka aje ule familia ambaye anahitaji. Lakini na wewe basi huwapi familia yako ila zaka? Manake kuna watu hawatoi ila cha faradhi, kisha kutoka ile faradhi khalas, hajui sadaka.